Wanaume
to make the wrong decisions.
wafanye maamuzi isiyo sawa.
So it is you to guard your heart
Ni wewe ulinde moyo wako
that in the midst of opposition,
ya kwamba kati ya pingamizi
you will inquire from the Lord.
utamuuliza Bwana.
You will not just do things, but you will ask the Lord to direct you.
Hautafanya tu mambo, lakini utamuuliza Bwana akuongoze.
Make sure
Hakikisha
that you guard your heart.
ya kwamba umeulinda moyo wako.
See to it
Uone
that there is no root of bitterness
ya kwamba hakuna mzizi wa uchungu
that is going to grow in you,
ambao utakuwa ndani yako, ambao utaleta kuchanganyikiwa.
which will bring confusion. I said, because of that opposition,
Na kwa sababu ya hiyo pingamizi,
and you are trying to push things and they are not moving,
na unajaribu kusukuma vitu na havisongi, kumekuwa na uchungu mwingi.
there will be a lot of pain. There will be.
Kutakuwa na uchungu mwingi. Samahani.
Make sure that you guard your heart,
Hakikisha ya kwamba umeulinda moyo wako,
that you don't let the root of bitterness
ya kwamba usikubali mzizi wa uchungu ukue ndani yako.
to grow in you. There will be a lot of betrayal.
Kutakuwa na kusalitiwa kwingi.
It will be like a time of darkness.
Itakuwa ni kama wakati wa giza.
People will betray one another.
Watu watasalitiana kanisani, watu wa biashara, hata kisiasa.
In the church, business people, even politically, people will betray one another.
Watu watasalitiana hao kwa wao.
There will be a lot of darkness.
Kutakuwa na giza nyingi.
Great men will die.
Watu wakubwa watafariki.
Big people with the titles will die.
Watu wakubwa na majina makubwa watafariki.
Even with the small will die.
Hata wadogo watafariki.
There will be killings everywhere.
Kutakuwa na mauaji kila mahali.
Because where there is pain,
Kwa sababu mahali ambapo kuna uchungu, mahali ambapo kuna uchungu, mahali ambapo kuna kusalitiwa kwingi, watu watafanya chochote.
where there is pain, where there is a lot of betrayal, people will do anything. Bloodshed will be shed,
Kutakuwa na umwagikaji wa damu,
especially for the youth.
haswa kwa vijana.
Death will be the order of the day.
Kifo kitakuwa ndio kitu ya siku.
But thank God for the grace of God,
Lakini shukuru Mungu kwa neema ya Mungu
which the Lord has said to us, that it will carry you through.
ambayo Bwana amesema kwetu ya kwamba itakubeba,
It will carry the people of God through.
itabeba watu wa Mungu, italibeba kanisa.
It will carry the church through. In the side of the church,
Kando ya kanisa,
in the side of the church,
katika kanisa,
in the side of the church,
kando ya kanisa,
in the side of the church,
upande wa kanisa,
God is calling
Mungu anaita
the leadership of the church
viongozi wa kanisa
to position herself.
wajiweke sawa,
Like the time of Moses and Aaron,
kama wakati wa Musa na Haruni
who took their position,
ambao walichukua nafasi yao, ambao hawakukata tamaa, ambao hawakujinajisi.
who did not give up, who did not compromise. Because that betrayal, I said it will be in the church.
Kwa sababu hiyo kusalitiwa, nimesema itakuwa kanisani.
The church will pass through hard times.
Kanisa litapitia wakati mgumu, na kile kitakachosaidia kanisa ni huo msimamo ambao kanisa utachukua,
And what will help the church? It is that stand that the church will take, making sure
ukihakikisha
that there will be no compromise.
ya kwamba hakutakuwa na machafuko.
The blood of Jesus Christ
Damu ya Yesu Kristo itatawala.
will prevail. The blood of Jesus Christ, it will prevail.
Damu ya Yesu Kristo itashinda
Even in the midst of many plagues.
hata katikati ya mambo makuu,
Jangwa. Even in the midst of many plagues.
hata katikati ya jangwa.
Because there will be different plagues.
Kutakuwa na tauni tofauti,
There will be drought.
kutakuwa na kiangazi,
There will be killings.
kutakuwa na mauaji,
There will be sweeping because of the rains, the floods.
kutakuwa na mafuriko.
In the midst of all that,
Katikati ya hivyo vyote,
the blood of Jesus Christ will speak.
damu ya Yesu Kristo itaonena.
Who is going to conquer this time?
Ni nani atakayeshinda wakati huu?
He is in the book of Habakkuk chapter 2 verse 4.
Ni katika kitabu cha Habakuku 2:4 ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani.
That the just shall live by faith. But the best thing is this.
Lakini jambo zuri ni
People will start to come together.
watu wataanza kuja kwa pamoja.
People will start to come together for fellowships.
Watu wataanza kuja pamoja kwa ushirika.
People will start to come together for prayer.
Watu wataanza kuja pamoja kwa maombi.
Because the only thing that will hold us together,
Sababu kile tu ambacho kitatushikanisha pamoja ni maombi.
it is prayer. It is prayer.
Ni maombi.
There will be a lot of pretense.
Kutakuwa na kujifanya.
So my sister, my brother, this time round, make the Holy Spirit your friend.
Ndugu yangu, dada yangu, wakati huu mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako.
Because somebody will be behaving like be your friend.
Kwa sababu mtu atakuwa anajifanya rafiki yako,
But they'll be calling you for destruction.
lakini watakuwa na kuita ili wakuharibu.
There'll be a lot of pretense.
Kutakuwa na kujifanya kwingi.
People will be hiding
Watu watakuwa wanajificha
for one another
wao kwa wao kwa ajili ya mmoja wao,
to destroy one another.
ili waharibiane wao kwa wao.
But the people who will make God their friend,
Lakini watu ambao watamfanya Mungu rafiki yao,
who will go back to the place of fellowship,
ambao watarejea mahali pa ushirika, hiyo damu iliyo na nguvu
that powerful blood will speak on their behalf.
itanena kwa niaba yao.
Exodus chapter 12.
Kutoka 12,
Exodus chapter 12.
Kutoka mlango wa 12,
And we are reading from verse 1.
tunasoma kutoka mstari wa kwanza.
The Lord said to Moses, this man is tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month, each man is to take a lamb for his family, one for each household. If any household is too small for a whole lamb, they must share one with their nearest neighbor, having taken into account the number of people there are. You are to determine the amount of lamb needed in accordance with each person will eat. The animals you choose must be year-old males without defect. And you may take them from the sheep or the goats. Take care of them until the 14th day of the month, when all the members of the community of Israel must slaughter them at twilight. Then they are to take some of the blood and put it on the side and tops of the door frames of the houses where they eat the lambs. That same night, they are to eat the meat roasted over the fire, along with bitter herbs and bread made without yeast. Do not eat the meat raw or boiled in water, but roast it over a fire with the head, legs, and internal organs. Do not leave any of it till morning. If some is left till morning, you must burn it. This is how you are to eat it: with your cloak tucked into your belt, your sandals on your feet, and your staff in your hand. Eat it in haste. It is the Lord's Passover. On that same night, I will pass through Egypt and strike down every firstborn of both people and animals. And I will bring judgment on all the gods of Egypt.
I am the Lord. The blood will be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. This is a day you are to commemorate. For the generations to come, you shall celebrate it as a festival to the Lord, a lasting ordinance. For 7 days you are to eat bread without yeast. On the first day, remove the yeast from your houses. For whoever eats anything with yeast in it, from the first day through the seventh, must be cut off from Israel. On the first day, hold a sacred assembly, and another one on the seventh day. Do not work at all on these days, except to prepare food for everyone to eat. That is all you may do. Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu
we want to thank you, Abba Father.
tunakushukuru Baba,
And we want to thank you for your word.
na tunataka kukushukuru kwa neno lako,
This word that you have given unto us
hili neno ambalo umetupa kwetu
this very first day of this year.
hii siku ya kwanza ya mwaka huu.
We release our hearts unto you.
Tunaachilia mioyo yetu kwako,
Even as we say this morning,
hata tunaposema asubuhi hii,
Father, speak.
Baba nena,
We are listening.
tunasikiza.
Holy Spirit of the living God,
Roho Mtakatifu wa Mungu aishie,
you are our teacher,
wewe ni mwalimu wetu, mshauri wetu, mwelekezi wetu.
our counselor, our instructor. Teach us, counsel us, help us, instruct us in the name of Jesus.
Tufunze, tushauri, tusaidie, tuelekeze katika jina la Yesu.
Without you, Holy Spirit,
Bila wewe Roho Mtakatifu sisi ni bure,
we are nothing. We are nothing.
sisi ni bure,
We can't even understand anything.
hata hatuwezi kuelewa chochote.
It is only the Holy Spirit who can help us.
Ni kupitia tu Roho Mtakatifu ambaye anaweza kutusaidia.
We give you glory and we give you honor.
Tunakupa utukufu na tunakupa heshima.
Take preeminence, be glorified, be exalted.
Chukua nafasi yako, tukuka, inuliwa, pokea utukufu wote na heshima zote.
Receive all the glory and all the honor. Do that which you can only do
Fanya lile tu unaweza kulifanya miongoni mwetu, katika jina kuu la Yesu.
in our midst, in Jesus' mighty name. Amen.
Amen.